Ujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 29 na kichwa cha somo kinasema kipengele kikuu cha nguvu iokoayo. Fungu ni katika Waefeso 2 fungu la 8 na la 9. Imeandikwa, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Neema ni sifa ya Mungu inayotumiwa kwa wanadamu wasiostahili. Hatukuiomba, lakini ilitumwa ili kututafuta. Neema ya Mungu ni kipengele kikuu cha nguvu iokoayo. Pasipo hiyo, juhudi zote za mwanadamu ni bure. Je, uko ndani ya Kristo? Haumo ndani yake kama huwezi kukiri kuwa mkosaji, asiyejiweza, mwenye dhambi, mwenye hatia. Haumo kama unajiinua na kujitukuza. Ikiwa kuna wema wowote ndani yako, ni sifa unayopewa tu na Mwokozi mwenye huruma. Kuzaliwa kwako, mwenendo wako, mafanikio yako, talanta zako, wema wako, usafi wako, huruma zako au kingine chochote ndani yako au kinachohusiana na wewe haviwezi kuunda kifungo cha muungano kati ya nafsi yako na Yesu. Muungano wako na kanisa, namna ambavyo waumini wenzako wanakuchukulia, havitakuwa vina faida isipokuwa umemwamini Kristo. Haitoshi kuamini kumuhusu yeye, sharti umwamini. Lazima uitumainie kabisa neema yake iokoayo. Laiti ungetafakari utajiri wa neema na uwezo unaongojea madai yako katika zawadi isiyo kifani ya mwanao. Mungu ameuzungushia ulimwengu wote kwa angahewa la neema yake, kama vile hewa inavyozunguka ulimwenguni kote. Wale wote wanaochagua kuvuta hili angahewa litoalo uzima wataishi na kukua katika kiwango stahiki cha wanaume na wanawake walio katika Yesu Kristo. Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu. Yeye hatutendei ili kulingana na tunavyostahili, japo dhambi zetu zimefanya tustahili kuhukumiwa. Yeye hatuhukumu. Mwaka baada ya mwaka amevumilia udhaifu wetu na ujinga wetu, pamoja na kutokuwa na shukrani na upotovu wetu. Bila kujali kutanga mbali kwetu, bado ametunyoshea mkono wake. Kwa njia ya neema ya Kristo tunaweza kukamilisha kila takwa la Mungu.